Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Ndugu zangu karibuni sana. STOPIN ni tamasha, ni event ambayo inahusu mziki, inahusu games, lakini inahusu competition. Tunaposema mziki maana tunazungumzia DJ, wasanii kuperform, lakini pia hyping kwenye mziki upande huo. Lakini kwenye upande wa games maana ni PlayStation, mashindano ya PlayStation, alafu kuna mashindano ya pool table, alafu kuna kitu kinaitwa challenge. Hiyo challenge yenyewe inahusisha wasanii wao kwa wao wanachallengeana. Tushazoea wasanii wanakuwa wanacheza PlayStation sebleni kwao, lakini this time tumewaleta sehemu moja waweze kushindana wao kwa wao, lakini pia wana option ya challenge kwa maana ya kumchagua mtu ambaye una uwezo kumchallenge kwenye game yoyote kati ya PlayStation au pool table. Lakini pia kuna challenge ya pombe ambayo ni beer challenge, na yenyewe pia watachallengeana, na hiyo imekuwa na mwitikio mkubwa sana kwa wanawake. Wanawake wamependa sana kushiriki challenge hiyo ya beer challenge, na ni tamasha ambalo linahusisha wasanii na watu maarufu. Mpaka sasa tuna list ya watu 66 ambao ndio watashiriki, lakini tuna mashabiki ambao hawa masters na wao watakuwepo wakishiriki. Kwa hiyo kutakuwa kuna mchuano kati ya mashabiki na mastaa. Kwanza ataanza mashabiki kwa wenyewe kwa wenyewe, alafu itakuja mastaa wenyewe kwa wenyewe, alafu itakuja mashabiki na mastaa. Na hii ni kwa sababu ya kuchuja kupata wale ambao ni machampions. Tukipata champions ndio rahisi kumshindanisha na mtu kama Barnaba. Sio analetewa mtu ambaye hawezi kushindana, kila saa anafungwa.
Nitampiga.
Kwa hiyo sisi tumeliweka hivyo, na hii event kwa namna tulivyoipanga ni event ambayo kila kinachofanyika vinafanyika vyote kwa wakati mmoja. Yaani maana yake wakati mashindano ya pool table na mashindano ya PlayStation yanaendelea, na huku wasanii wanaendelea kuperform. Na hiyo ni kwa sababu ya vibe, watu sema wapate huo mzuka wa hilo tamasha. Yaani hakuna kungojeana, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akawa hapendi pool table. So mkimuhold asubiri pool table iishe, ina maana mnaweza mkampoteza akawa sio mshabiki wa pool table. Kwa hiyo itakuwa inaendelea hivyo hivyo. Na kimsingi ni kwa sababu ya kufahamu games, unajua zinaongeza kwanza upeo wa kufikiri, lakini pia kufahamu watu wangapi ambao wanapenda kushiriki. Kwa hiyo ina maana sasa hivi tuna watu 66 ambao ni ndio wamekubali kushiriki. Ina maana inawezekana la mwisho wa mwezi ujao likawa lina watu 120. Inawezekana kwa sababu wengine pia walisema tumependa kushiriki ila sema tuna ratiba nyingine. Kwa hiyo ina maana tukiwaambia mapema watablock hizo ratiba nyingine. Tunatazamia kwamba itakuwa ni tamasha la tofauti kwa sababu tofauti wake kwa kipindi hiki cha sasa hivi karibia event zote zinafanyika katika venue au location ambazo sisi tumezizoea za kawaida, umeona. Lakini kwa kwetu sisi tumeleta inakuwa ni top roof event, event ambayo inafanyika juu ya gorofa alafu ni posta. Hakuna event inafanyika posta. Lakini ni event ya tofauti tumeweka katika mfumo wa digital kwa sababu yenyewe inaitwa STOPIN. STOPIN maana yake ile stop ni stop ya kusimama. Pin ni mtu ukimwambia nitumie location, it means kwamba nitumie pin. Kwa hiyo ina maana ni digital kabisa. So hata tiketi zetu sisi ziko mfumo wa digital. Wasanii pia wanapewa nafasi ya kuingiziwa nyimbo zao za kutengenezewa na watu wanaitwa Scancode Tanzania, wanawatengenezea kitu kinaitwa QR code. So ni very digital na ndio kizazi cha sasa hivi na ndio mfumo wa sasa hivi wa biashara umeenda kwenye digital. Na tunapoendelea tunaongeza feature nyingi za kidigital. Kwa mfano sasa hivi tuna feature za kuscan ticket na kujua tiketi yako kama ni valid au si unvalid. Lakini pia tuna mfumo mwingine wa kuletewa tiketi kwa njia ya mtandao, yani kwa maana ya kwamba unauziwa hiyo QR code.
Ndugu wanahabari, kwa jina naitwa Elias Barnabas, nikiwa na spika mwenzangu Petit ambaye atazungumza baada ya mimi. Mimi ni mwanamuziki wa kizazi kipya Bongo Flava Tanzania, lakini ni mkurugenzi na CEO wa taasisi mpya.
Ambayo inaitwa Itable Sound Entertainment Company, nadili na mambo ya burudani, lakini leo niko kama performer, mmoja wa mabalozi katika shughuli hii inaenda kufanyika, lakini pia ni mmoja wa washereheshaji pia vile vile, lakini kama mshiriki kwenye games zitakazokuwa hapo. Mimi I'm really glad to be here. Soko la sanaa linahamia kwenye kizazi digital. Tunatoka kwenye ulimwengu wa analog tunaenda kwenye digital. Kwa mfano Msafiri amewambia hapo, mimi juzi juzi tu nimetoa project yangu inaitwa Laaniwa Mapenzi. Oh, hiyo scan code nakwambia Msafiri iko kwenye kofia, ninao kwenye stakeholder ya funguo yangu ya gari, kwenye t-shirt na even kwenye simu naweza nikakutumia. Ukiscan unapata the whole digital platform na you can stream, download na unaweza ukashare na unapata information zangu zote. Inakuwa ni rahisi sana. Tofauti na zamani ukimtaka mtu Instagram lazima umfuate kwenye page ya Instagram, afu ndo uanze kumtafuta Twitter, usearch.
Search.
Lakini siku hizi unapata one link, one barcode, lakini inakupeleka the whole platform. Kwa hiyo tuko kwenye ulimwengu wa digital na kimsingi kidunia tunategemeana. Social publicity, nyinyi wanahabari, sisi wasanii watengeneza content, wasikiliza content au watazama content. Kwa hiyo kiujumla tunategemeana na lazima hili jambo kwa pamoja tulivushe pamoja, tuelimishane kwa pamoja, kwa sababu utake usitake ndio hela ilipo huko na ndio tunapokuendea. Kwa hiyo ukiachana na mambo yote hayo, michezo, games, sisi wengine hapa tuko kwa ajili ya burudani. Hususan mtu kama mimi ni kwa kuja kuyakata mashoka, kuhakikisha kama ulikunywa soda yako ukipanda juu na umecheza game na umeliwa, basi unakuja juu kufarijika, unaendelea vizuri. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo, lakini wana nafasi na wana heshima kwenye taifa letu la Tanzania, kwenye sekta ya muziki, kwenye sekta ya sanaa na sekta mbalimbali. Kuna waigizaji, kuna macomedian, kuna waimbaji, kuna influencer mbalimbali. Kuna wengine humo hata sijawahi kuwasikia au kuwaona, lakini nao ni mastaa wakubwa na wana namba kubwa kumzidi hata Mopao. Kwa hiyo you guys, cha msingi watu waje kwa wingi, watu waje kwa kujitosheleza na kwa kufika watu wasipate tabu. Ni High Spirit zamani, sasa hivi tunaita Sport Pin. Kwa hiyo ni rahisi sana ukifika hapo Serena, ukisogea kwa mbele unakuwa umefika kwenye eneo la tukio. Na tukio hili litaanza mapema sana, muda utakuwa si
Saa 3 tunatarajia kuanza saa 3 mpaka asubuhi kunapokucha.
kuna,
Tukichoka ndo tunasema sasa hapo tumemaliza.
na tunaposema saa 3 mpaka kunapokucha, maana tunalizama mama yetu mpendwa Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu anapenda michezo na anaunga michezo na anaipenda sanaa. Kama ulivyoona jana kuna wasanii wamepata vibahasha pia.
Wamepata vibahasha
Tegemeni lolote pia. Labda mkurugenzi mwenzangu aongee.
Habari za asubuhi na habari. Mimi naitwa Ahmed Hashim Ngaemela, lakini ya maarufu wenyewe ni Petit Imani wa kuacha Batikayo wakulesee Nyara Babakian, ukiniita Bataraji hujakosea pia, lakini wenyewe wanapenda kuniita ng'ombe.
Ba.
Eh bwana, mimi Msafiri my brother alinifuata na tukazungumza ni kuhusu issue, lakini mwanzoni nilichukulia ni issue ya kawaida, lakini baada ya siku kadhaa niliona ni vitu vimebadilika. Ni baada ya kuona list ya wasanii ni wengi sana. Mimi yani before nilimwambia ni Msafiri kwa sababu mimi nishafanya kazi na Msafiri sana kupitia ni kwa wasanii wangu, na nilimwambia ni Msafiri, nilimwambia huwaga unajitoa sana kwenye kazi za wasanii, pamoja kama wanakuwa wamekulipa, lakini kuna uziada wako ambao wewe unautumia kwenye kazi.
Kweli. Sana. Extra. Kweli.
Sidhani kama kuna ni msanii alishaini kugombana na wewe ni kwenye kazi, sijui, lakini mimi naona tunafanya kazi vizuri, napata kazi kwa wakati, msaada wako unakuwa ni mkubwa kuliko ni kile ulicholipwa.
Hakuna. Kweli.
Umeona, unaanza kutoa ni msaada ni mkubwa sana kuliko hata thamani ya pesa video ambayo tumetoa.
Unachorudisha.
Lakini kwa Msafiri my brother, nikaambia Msafiri, jambo lako wewe na mimi ni jambo langu, kama wewe unavyokuwa unanishikani mkono kwenye mambo yangu na kuwa na mimi bega kwa bega, na mimi nitakuwa na yeye bega kwa bega.
Kweli.
Kama hivyo tuna list ya wasanii wengi. Mimi kwa kifupi mambo ya game sijui, nisiwe mnafiki. Mimi game kucheza sijui, lakini upande wangu mimi ni pool table.
Hatupishani.
Nitawamaliza vijana, yani kila anayekuja sitamwacha.
Yaani mimi sina mchezo wote ninaojua.
Mimi kila anayekuja sitomwacha kwenye pool table.
Kama mashindano ya kula.
Na kama wewe unajiamini kweli unaijua pool table,
Kula.
Labda mimi mashindano ya kula hapo.
basi
Mashindano ya kula sawa.
kama wewe unajiamini ni pool table unaijua, njoo kwenye Stop Pin High Spirit zamani, na sasa hivi naitwa
Sport Pen.
Club Poison.
Club Poison.
Poison Club. Umeona? Kwa hiyo tutakuwa hapa mapema kabisa na list yetu ya wasanii. Mimi nimeangalia hiki kidaftari cha Msafiri mpaka nimeogopa. Nimemuuliza Msafiri kuna wengine mpaka huyu. Lakini tunashukuru sana ndugu waandishi, ili jambo ni letu sote.
Kabisa.
Na jambo hili litakuwa kila Jumamosi ya mwisho wa mwezi, lakini kwa Jumamosi hii ndo tunalianza rasmi kulifungua, umeona?
Kweli.
Kwa hiyo
Na tunaweza tukawatajia pia watu 25 wa kwanza, yani haraka haraka, si ndio?
na vile vile hapa ni kwenye listi yangu ni kuna watu naweza nikawataja watu 20 wa haraka haraka. Kuna Jinako, kuna Dogo Janja, kuna Young
Duma,
Young Lunya,
Lunya kijana wangu, kuna Duma, kuna Ice Boy, kuna Neo Mitego, kuna Beka Flavour, kuna Mzee wa Bwax, kuna Gigimane, kuna BARNABA, kuna Ambalulu, kuna Lina, kuna Mkali Wenu, kuna Tundaman, Baba Levo, kuna Stan Bakola.
Ice Boy, Baba, Baba Levo. Yani as you can see,
Yani hapo mimi nimetaja, nimeishia namba ngapi?
Kuna Mr Blue,
Ludiva
Ludiva, Young Killer, ZQT, Mimi Mars,
Ludiva, kuna Chege, kuna Rosalie, kuna Kuklaka, kuna Chris Mziwanda.
moto.
Bele 9, Linex.
Yani kwa hiyo listi tunayo ndefu sana, na mashabiki mimi najua wengi sana wanatamani kupata nafasi ya kuwa na macelebrity wao, kucheza nao game, kufly nao. Kwa hiyo sisi sio swala la kufly, kwangu mimi sio kufly, kwangu mimi nijue nani ananiweza kwenye pool table. Kwa hiyo mimi sina maneno mengi zaidi ya kusema jamani, tunaomba hili jambo ni la kwetu sote, kwa hiyo tulisupport na tulipokee kwa sababu ni jambo kubwa, na pia ni furaha kwangu mimi kuona siku tunakutana na wasanii wengi, kwa sababu ni mara nyingi sana nikikutana tunakutana baadhi, lakini kuna wengine tukikutana nao pia huwaga ni furaha nyingi na huwaga picha nyingi, hata mitandao yenyewe inabadilika kidogo.
Wachache.
Of course kabisa, kweli.
Mimi nashukuru sana jamani.